Mahakama Kuu imesema vitendo vya maofisa wa magereza kuwalazimisha wafungwa kupima virusi vya ukimwi, yani VVU, bila ridhaa yao na kutangaza majibu ya vipimo vyao hadharani ni kinyume cha sheria. Majaji Elinaza Luvanda, Edwin Kakolaki na Sedekia Kisanya wamekubaliana na ombi la kikatiba lililofunguliwa na wabunge wa zamani wa Chadema Joseph Mbilinyi na Peter Msigwa kwa kuwapima wafungwa ukimwi bila ridhaa yao kuna kiuka utu, haki ya faragha na uhuru unaolindwa na katiba. Uamuzi huo unaotokana na ombi la kikatiba lililofunguliwa mwaka 2020 na wanasiasa hao dhidi ya kamishna mkuu wa magereza na mwanasheria mkuu wa serikali wakipinga vifungu kadhaa vya sheria ya magereza walivyodai vinapingana na katiba na kukiuka haki za wafungwa. Moja ya mambo aliyoyapinga ni utaratibu wa magereza kuwalazimisha wafungwa wanaoingia gerezani baada ya kuhukumiwa kupima virusi vya ukimwi bila ridhaa yao na majibu ya vipimo kutangazwa hadharani. Wanasiasa hao pia walikuwa wakipinga utaratibu wa magereza wa kupanga muda wa mara ngapi mfungwa anaweza kutumia na kubaki sehemu za kujisaidia, utaratibu wa kuwapekua kwa kuwavua nguo na kuwaacha watupu mbele ya wenzao. Wanasiasa hao machachari ambao kwa nyakati tofauti wamewahi kuonja adha ya jela walalamikia pia wafungwa kupewa sare moja bila mbadala, kufurika kwa magereza na uhaba wa vifaa vya kukalia na kuwafanyisha kazi wafungwa bila malipo. Walilalamikia pia vitendo wanavyofanyiwa wale waliotengwa, kuzuia ndugu kuwatembelea, utoaji wa chakula na mlo chini ya kiwango kinachotakiwa, nguvu ya kisheria wanayopewa maafisa magereza kuwaadhibu wafungwa kwa makosa wanayoyatenda wakiwa magereza na adhabu ya viboko inayotolewa na maafisa wa magereza.